Niongee kama mwinjilisti? Hapana. Umefanya nini sasa? Ni Disemba, uko na furaha kwamba umemaliza miezi 10 na ngapi? Kati ya wewe kuishi na kukufa, sawa, umeishi hiyo miezi yote, ni nini umeleta? Si ungekuwa umekufa, hata hiyo chakula chako ingelipia school fees ya mtu mwingine. Maisha yako yamesaidia nani? Hata ukiwa mgonjwa tukupeleke hospitalini, unarudi kufanya nini? Mtu ameelewa hiyo swali? Ukiamuka ni sawa na mtu amelala. Heri ungelala tukule chakula chako kitatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mami, usiniangalie hivyo. Mimi nahubiri tu, sijakosea mtu. Haya maswali nimewahi uliza maishani mwangu yananifanya ninaamuka. Ninaelekea Disemba. New Life Family, New Life Family imebeba hata Waislamu. Watakuja hapa tarehe 3 mpaka tarehe ngapi? Ha? 14. Wale walitoka hapa last year wanakuja kuona huyu mtu anaitwa baba, sio yule baba mwingine. Ha? Amefanya nini? Si ndio? Sasa mimi nakuuliza, sawa, tunarudi nyumbani, si ni Disemba? Unaingia kwa mlango mpaka kwa dirisha ya gari, umefanya nini? Gari imejaa, wataka kuenda. Serikali, angalieni barabara, tunakufa. Wataka kusafiri hata kama unaenda kufa. Umefanya nini huko waenda kuona? Uko na mbuzi huko? Uko na ng'ombe huko? Uko na nyumba? Waenda kufanya nini? Uko na mke huko? Uko na mume? Hata hao watoto wako unawapeleka wanaenda kuona nini? Wameona maajabu mjini ya kutosha. Unaenda kuona. Msalimie mwenzako, muulize umefanya nini? Mwambie basi unafanya makosa kuishi wewe. Ng'ombe ametoa maziwa asubuhi, wewe maisha yako imeleta faida wapi? Ng'ombe alikula majani jana, ametoa maziwa leo. Mbuzi amezaa, tunauza mwingine. Watoto wetu wengine ni wabovu, hata huwezi uzia mtu. Yaani unazaa watoto wabovu, huwezi uzia mtu. Msalimie.